Fanya hivyo ni moja kati ya nyota ambao waliivusha Simba kutoka hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali kombe la shirikisho, na Pacome Peodoh Zouzoua, nyota raia wa Ivory Coast ambaye amecheza ASEC Mimosas na mara kadhaa ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast kile chenyewe, ndio ambaye amepewa jukumu na Young Africans kwenda kupiga mkwaju huu wa penalty.
Atafanya nini? Pedro Pacome Zouzoua anapiga hatua zake na kuhesabu. Pedro Pacome Zouzoua! Hakuna kuremba mwandiko kwenye daftari la rambirambi ya msiba. Pedro Pacome
Atakuwa amefikia magoli. Hamna.
Simba kutoa ubingwa ligi kuu ya Tanzania msimu huu. Anafanya kile ambacho wana Young Africans walikuwa wanakisubiri kutoka kwake.
Angalia huyu mbaya sana.
Nini wafanye mashabiki wa Yanga? Nini unategemea kutoka kwao wananchi wakati kama huu? Salute ya Sergeant Ibrahim Abdullah Bacca kwenda kwa mashabiki wa Young Africans. Ilianza kama utani, yeye ndio aliyoianzisha.
Angalia.
Pedro Pacome Zouzoua akaichukua, akaipenyeza, ikapenya mithili ya sindano katika kitambaa cha sanda.
Eh, hamna offside.
Mzize akaikuta, akaiweka pabaya.
Top, top, top striker kwa sasa, jezi nambari 24 Clement Francis Mzize, mwite Walid, anakutana uso kwa uso na Pinpin Camara, anamwambia kama clean sheet umezoea kuzipata ni kwa kwingine, sio hapa. Auto pass ya Pacome Peodoh Zouzoua, receiving ya maana ya Clement Mzize na finishing ya mguu wa kulia. Miloud Hamdi anashangilia, shangwe kwa wananchi wamekiwasha.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. TOGOLay24 TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.